Santos, popote ulipo, popote ulipo, hili likuendee wewe.
Kwa kweli.
Leo umetukosea the switch.
Santos anaogopa akasema.
Aache mambo yake ya ajabu.
Anachokiogopa nini?
Anachokiogopa kitu gani mtu mzima huyo asiyokijua chochote? Akaanze kuogopa, anaogopa nini? Kakutana na vingapi mpaka aogope interview?
Anasema maswali yenu ni magumu.
Sasa alikubali interview ya nini kama anajua maswali magumu? Kwa nini alikubali interview?
Anaogopa swali gani gumu?
Sijui wenyewe mtambuliza maswali gani.
Interview anaogopa. Alikubali nini kwamba anataka kufanya interview? Kama hao walijua watabadilika, watakuja watangazaji wengine.
Sijui, sijajua. Kwa hiyo sasa nikamwambia Tosi, sasa twende tu. Unajua pale, unajua ana punch yake ya interview Tosi, ana punch yake tofauti na ile ambayo unaijua yeye.
Ana nini?
Ana punch yake ya kuongea kwenye interview tofauti na ile ambayo unaijua wewe.
Usiniambie.
Sasa ndo anaiogopa hiyo punch msimkaisi.
Asingekubali interview. Si sawa, yani si ni simple tu jamani, mimi siwezi kufanya interview basi. Kwa nini una confirm alafu watu wanaongea hewani kwamba mtu atakuwa kwenye interview alafu atokei?
Basi kwa niaba mimi nimwombe msamaha kwa niaba.
Hao ni mambo ya ajabu.
Kwa kweli. Anyway, sawa. So shughuli ni kesho, eh? Tarehe 24.
Kesho tarehe 24 na the headquarter hapa Masaki.
The headquarter Masaki, si ndio?
Itakuwa ni Tosi na marafiki zake. Na mimi moja hapo mimi.
Ambao marafiki zake ni mmoja hapo ni wewe.
Wewe ni rafiki yake kumbe?
Yes, mimi ni rafiki yake.
Okay.
Yaani ukiacha udugu mimi, ukiacha ukaka mimi ni rafiki yake.
Ukiacha une?
Udugu ukiacha ukaka.
Okay.
Tosi mimi nimemwacha miaka sijui 8 sijui. Lakini ni rafiki yake.
Hivi ikitoka wewe ndo Santos au yani uki breakthrough mpo vipi?
Wapo wengi, wapo wengi.
Yeah, Santos ni mtoto wangapi?
Kwa upande wa mama, Tosi ni wa mwisho.
Ah, yeye ndo wa mwisho.
Mimi na Tosi ni baba mmoja, mama mmoja. Mimi wa kwanza, unakuja dada yetu anaitwa Asia, alafu anakuja yeye Santos. Ndio kifunga mimba.
Watatu kwa mama.
Kwa mama.
Kwa baba?
Kwa baba Tosi anakuwa pia anaingia watatu pia.
Watatu.
Yaani yeye ipo baina ya baina, kati kwa kati. Anaingia watatu.
Ah.
Ambapo wa kwanza kwa baba?
Kwa kwanza kama kawaida. So nipo mimi sina kaka najua.
Wewe. Kifungua. Wa pili?
Ila wapo wa pili anakuja Diamond yeye na Asia huwa wamefungana. Sasa inabidi mmuulize baba kwa nini wamefungana? Mwaka mmoja.
Ilikuwa huku na huku.
Mwaka mmoja. Tofauti miezi. Huyu wa 6 mwingine mwezi wa 10. Asia wa 6, Diamond wa 10.
Na kwa wa pili wa Sia, watatu Diamond.
Amefungana. Diamond alafu anakuja Santos ndo anakuja wa 4.
Sambusa watatu.
Sasa mimi shangaa kwa sababu wamefungana mwaka mmoja.
Ah, okay.
Santos anakuja wa 4, alafu kuna Wema anakuja, kuna Mudi anakuja.
Wema.
Wema. Sio yule Abraham nani? Huyu Wema. Alafu kuna Mudi, alafu kuna Idrisa. Wapo wengine
Kwa hiyo kwa baba mko wengi yani.
ambao sasa unajua sio uthibitisho. Unajua mpaka yani unajua tena kwa sababu mzee mwenyewe hajatoa hiyo taarifa.
Hiyo ni kwa mzee Nyange sasa, si ndio?
Hajatoa hiyo taarifa kwa uwezo kuithibitisha. Lakini wapo ndugu zetu, nafikiri yupo kuna kakangu mmoja yupo pia anaitwa Rama. Huyo ni mkubwa anasemekana.
Unafikiri?
Yupo, huyo ni mkubwa.
Oh.
Anaitwa Rama. Na wapo wengine wengi.
Sasa nyie mmewathibitisha vipi kama mzee hajawathibitisha?
Sasa unajua mtu kidole, kuna wakati unaambia una ndugu yako yupo, unakwenda ukienda ukiangalia una
Kwani kitu cha kwanza waga mnaangaliaga nini?
Mbona kama
Wazungu wanasema what the hell.
Kwa upande wenu Ricardo, waga mnaangalia nini kuthibitisha?
Kufanana. Tunafanana sana.
Ah.
Yani kuna sura unaona kwamba huyu kabisa huyu ndugu yangu.
Uongeaji?
Mpaka uongeaji unakuwa upo. Sisi ukija kwetu mimi ndugu yenu tunaona wewe sambane.
Ah, kuna namna mnaviona.
Kuna kopi fulani hivi unakuta mzee anaitoa. Na uzuri imejalia mpaka kwa watoto wake pia.
Okay.
Huwa na hizo kopi huwa wanazitoa pia kwa watoto wao.
Wote. Wote, ni wote mko hivyo yani.
Wote tuko hivyo.
Wote mko hivyo.
Yaani unajua kuna wakati unajua sisi tunatoa makuzi sana. Kuna muda za mtu akakwambia kitu mbona hapa kama umepigwa ndugu yangu. Iko hivyo.
Okay.
Okay.
Na Ricardo, wewe ndo ambao ulikujaga ukafanya interview, nakumbuka by that time Mashamsham na Marehemu Dida, ukaelezea kuhusiana na, of course nadhani moja kati ya taarifa ambayo ilishtua watu wengi sana kuhusiana na Diamond kwamba ni mdogo wako wa damu, mmeshare baba.
Naam.
Ni kitu gani ambacho kilipelekea ukaenda wewe kutoa hiyo exclusivity?
Wala sijatoa, sikupanga, nimekutana na swali tu.
Ikawaje sasa? Kwa sababu hakuna mtu yote ambaye aliwahi kuielezea zaidi yako.
Unajua hivi vitu mara nyingi vinakwenda na mamlaka na nyakati pia. Na hauwezi kuvizungumza vitu ambavyo havijakuwa. Wenyewe wanasema wazungu wanaita confirm nini wazungu wanaita hivyo au kuwa na uthibitisho.
Confirmed. Tulisema interview leo tutafanya Kiingereza lakini. No, okay.
Lazima uangalie ili unalosema lipo tayari namna gani. Na ndio maana ile swali lilivyoulizwa mimi kwanza ilibidi nimuulize yule aliuliza swali, bana Sitaki kujibu majibu ambayo hayapo tayari. Sababu mzuri eh?
Mhm.
Nilivyothibitisha bana yapo tayari. Kama mna hakika yapo tayari eh.
Mm.
Yapo tayari kivipi yani?
Baada ya kupata uthibitisho.
Kupewa ruhusa au ilikuwa nini?
Kwa bana sasa mnaweza mkaweka mambo hadharani.
Oh, kwenye familia sasa.
Unajua kuna vitu vilikuwa ndani havijakuja nje. Sasa ni mwiko kitu ambacho kimefichwa wewe ukakifichua bila ruksa, kupata ruksa kutoka kwa wahusika wenyewe. Sawa mzuri eh?
Mm.
Sasa baada ya kuona kwamba ruksa imepatikana, nikaona kwamba na watu wako tayari hivi vitu vifahamike, mimi nikajibu swali, sio kwa nia mbaya, nikajibu swali bana, sababu ilikuwa ni maswali ya watu wengi.
Oh, okay.
Wewe unasema huyu fulani ndugu yako vipi? Ushafahamu mzuri?
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kusema kama ndugu yangu namna fulani, kwa sababu haikuwa uthibitisho na haikupaswa, kwa sababu huwezi ukathibitisha kitu ambacho baadaye haya wakasema sio, uso wako utauweka wapi?
Mhm.
Unafahamu vizuri?
Yeah.
Nikataka uthibitisho kwamba hata ninapotoa, anapokuja kuulizwa mhusika na yathibitisha kama nilivyothibitisha.
Wewe.
Yaani nimesema mimi Platnumz baba mmoja, yeye mimi na huyo hatufahamiani. Vipi hapo? Aibu yao, aibu yangu.
Aibu yako mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nilipoona uthibitisho umepatikana nikasema kwa hiyo nikilisema hili jambo haitakuwa na madhara kwangu. Basi mambo yatakuwa mazuri. Sio kwa nia mbaya, wala tuko na nia kumdhalilisha mtu.
Mm.
Ni kwa nia tu ya watu kufahamu kwa nini tupo karibu na huyu bwana Diamond Platnumz.
Haikuleta changamoto yoyote?
Wala hainaga changamoto mara nyingi, wala haijakuwa na shida aina yote, kwa
Mhm.
Okay.
sababu sikulifanya kwa njia ya kutaka kumdhalilisha mtu. Nilifanya kwa njia sababu nimeulizwa kwa nini wewe na huyu mtu mpo karibu na ukaribu wenu ukoje.
Mhm.
Mimi
Na kwa nini mliificha hiyo siri kwa muda mrefu?
si nafikiri labda wakati tu haukuwa tayari. Hiyo maisha yana nje na ndani. Sasa maisha ya nje maana kuna maisha ya public na maana ndio maarufu unazungumzia, alafu na ya kifamilia ndani. Sasa mara nyingi unaangalia jambo lilivyokwenda la mwanzo limeendaje. Kwa kama limekwenda katika njia ambapo sivyo ambavyo nyinyi mlivyokuwa mnaishi ndani, hauwezi ukataka kulipeleka wewe pasipo kupata ruksa yoyote. Ndio tukasubiri wakati na muda sahihi.
Okay.
Unajua vitu vingine havihitaji haraka. Inna Allaha masabrin.
Eh, eh.
Sasa unacheka nini?
Kila mwenye kusubiri pamoja na Mwenyezi Mungu. Basi tukasema ukifika muda na wakati watu watafahamu tu.
Mm.
Haina haraka.
Mm.
Ndio maana ikawa hivi.
Okay.
Sasa hivi sorry. Sasa hivi Ricardo ana play part gani kwa Diamond kwenye kazi? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwenye kila safari, of course, especially kwenye hizi tour unakuwepo, una play kama nani kwenye upande wa kazi?
Mimi kama ndugu yake. Yaani
Hasa kwenye masuala ya kazi tena kama udugu.
iko hivi, unajua kwenye mafanikio ya ndugu yenu siku zote lazima muwepo karibu, kwa sababu sio kila mtu ambaye anatoka mbali kuja kuwa karibu naye atakuwa anaweza akawa mwema kama mnavyofikiria nyinyi.
Yeah.
Kwa kuna vitu anapaswa kushirikiana na watu wengine wa nje, kuna vitu anapaswa kushirikiana na sisi.
Mm.
Kwa sisi tuko sehemu ambayo tunahakikisha kwamba Diamond Platnumz kama kuna athari yote inataka kutokea dhidi ya watu wengine wa nje, sisi kuilinda.
Katika namna gani?
Yani mfano kuna mambo yanaweza, mfano sasa hivi kuna hizi short kupiganisha, mfano mtu anaweza akatengeneza mazingira labda kuonekana Diamond ni mtu mbaya mbele za watu. Si ndio mzuri?
Mm.
Kwa sisi tunataka tuthibitishe kwamba huyu mtu sio mtu mbaya. Kwa sisi mfano Diamond kuna watu hawezi kuwafikia yeye binafsi. Si ndio eh? Kutokana na nafasi yake aliyokuwa nayo. Sasa sisi tunahakikisha kwamba tunawafikia wale watu kumwasilisha yeye Diamond Platnumz. Kwa mtu anapomuona Ricardo Momo, kwa anaamini kama Diamond Platnumz.
Mhm.
Umefahamu vizuri eh?
Okay.
Kwa hiyo sasa mtu baki pengine asifanye vile, akafanya kwa niaba yake yeye. Yaani akafanya kwa kutengeneza njia yake yeye, sio kwa kumsazishia njia yule mhusika. Ushafahamu vizuri?
Mm.
Lakini mimi siwezi kumsnitch Diamond Platnumz kwamba eti niende mpaka pale nitengeneze njia yangu mimi. Najua nitamharibia
Hiyo ni katika mazingira gani? Ya kibiashara au katika mazingira gani?
kwenye kila kitu, kwenye biashara, namna ya kuishi na watu, kwenye kila kitu. Ndio maana lazima mfano kama hivi show kama hizi tunavyokwenda pale. Kwa mtu anaona kana mbona mmekwenda tu, lakini unaangalia mfano kwenye kuperform pale kuna vitu unaviangalia. Ndio maana mfano kama juzi alikaa kama hivi chumbani, ile show ya kwanza tufanya Tarime ile. Sasa hapa ingia na nyimbo gani pale? Anawaza, nikamwambia ingia na nyimbo fulani. Kwa nini?
Kwa sababu wakati tupo kwenye party niliona ile nyimbo watu wanaipenda sana. Hebu anza na hiyo nyimbo. Ushafahamu mzuri?
Okay.
Kwa sasa mimi siwezi kumwangamiza. Ushafahamu mzuri? Kwa mimi nitafanya kwa hisia na yaani kama hiki kitu akimwezi kumharibia nani? Ndugu yangu. Kwa na hiyo nafasi sio kila mtu anaweza kumpa ndugu yake akamwamini hivyo. Lakini yeye ametoa hiyo nafasi. Kwa hiyo kadri anavyotoa nafasi ya kufanya, yani ya kuaminisha wewe, na yeye ndio unapokuwa unataka kumuonesha kwamba sitaki nikuharibie zaidi. Inabidi ni perform vizuri zaidi ili uendelee kufanyaje? Kuniamini. Kwa hiyo ndio segment pekee ambayo tuko hapo kuhakikisha kwamba ndugu yetu kuna mambo hayamuathiri. Sisi tunaenda kuyakinga hayo mambo.
Na ni kwenye show tu ama ni maisha ya siku zote?
Mpaka maisha ya siku zote. Ila sisi kuna engo watu ingiliani.
Okay.
Hususan engo ya mahaba huko sisi hatufiki.
Ya mahusiano. Kwa nini?
Huko
Na ni ndugu.
hatufiki kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake. Mimi na madhaifu yangu, yeye na madhaifu yake. Siwezi kuwa mbora kwenye madhaifu yako wewe. Mimi na yangu ambaye sengine yeye hayampendezi, mimi ninayo, lakini aniingilii katika engo yangu. Sisi mara nyingi tunatumia kwenye kusawazishana. Yaani mfano tukiona kwamba kuna vitu haviko sawa baina yeye na mpenzi wako, sisi tutaingilia kati kukusawazisha na mzigo wako uendelee nao kama kawaida.
Kwenye usuluhishi sasa hapo unaingia kama familia.
Sisi tunaingia vizuri tu.
Kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kilichoandikwa na Zuhura, ambapo wengi wanatambua kwamba ni mke wa Diamond. Wewe kama kaka, kama wanafamilia, mmesuluhisha vipi ili jambo liweze kukaa sawa?
Sasa unajua sisi mara nyingi kusuluhisha inategemea na wenyewe wahusika wapo tayari namna gani. Kwa hiyo unakuwa upande wa kusikiliza. Utamsikiliza huyu, utasema sawa, utamsikiliza huyu, utasema sawa. Kuhusu kusameheana ama kutokusameheana na wao wenyewe. Kwa sababu hauwezi kujua maumivu ya mtu ambayo anayoyapitia. Lakini hatui sehemu ambayo ya kukandamiza. Yaani hatusimami huko kwamba hafai, kwa sababu mwisho wa siku ile jambo lina siri kubwa sana. Mtu ambaye anakaa mwenzie bila nguo ni mtihani kumshauri kitu. Ni mtihani sana. Huwezi jua kuna starehe gani wanapeana pale. Kwa hiyo ukiingia kati unaonekana naye mnafiki, sio kitu kizuri. Kwa hiyo unasikiliza, na unaposikiliza lazima ujue kabisa wakati huo atazungumza lazima atakuwa kuna motion, yani kuna umpatie motion ya hasira hapo, Ya adhabu zile. Sasa shamba mzuri. Kwa hiyo unasikiliza wanawake, unajua kama hili kalizungumza kwa sababu ya hasira yake. Na unapomsikiza huyu ni ghadhabu yake. Kwa hiyo anatakiwa uyachuje yale maneno ili unapomwasilishia mwenzio at least apate matumaini. Sio aone kuna ubatilifu.
Kuna ugumu.
Kwa lazima utumie hiyo akili. Lakini sisi tuingilii mtu hata siku hii moja. Hata tuingilii kwamba ati kwa sababu katika moja ila sisi tuna utani. Utani mwingi. Sababu sisi kukutaniana si mchezo. Sisi tunapenda uharibikiwe tukutanie. Sisi ndio tuko namna hiyo. Lakini hatuharibu. Tunakupiga sasa mmoja wa utani wetu ule pia unasaidia mtu pia kuimarisha penzi lake. Anaona atanitoa damu wa watu. Mwenyewe anauliza kipembeni, anaimarisha penzi, lakini hatuingiliani katika sehemu kwa sababu sio sehemu sahihi ya kumuingilia mtu kwenye raha zake.
Okay. Hivi huwa unajisikiaje ukiona mdogo wako amemposti aliyekuwa mke wako na kumuita mpenzi wetu na kumuishi let's say labda birthday? Ikiwa wewe sasa hivi unajulikana ni mtu ambaye una mke na una familia yako.
Sio kitu kizuri.
Wewe unaichukuliaje?
Lakini sio kitu kizuri na lazima ukikemee. Lakini unajua kuna vitu hivi viwili vilivyo. Unajua unapokuwa kuna tofauti ya mke na girlfriend, si ndio? Mke maana yake umeunganisha familia hizi
Mbili.
Mbili.
mbili. Yaani mimi ninapokuoa Miguel wewe, maana yake naunganisha familia yako na familia yangu. Napounganisha kuna tengeneza mapenzi pale kati ya wewe na ndugu zangu mimi na mimi na ndugu zako wewe. Sasa inapotokea mimi na wewe tumeshindwana katika mapenzi yetu, haimaanishi kwamba watashindwana pia ndugu na yule mtu pia. Ushafahamu mzuri, lazima kutoka kuna mawasiliano ambayo wanafanyaje? Wanafahamu yeye kama mtu na shemeji yake. Sasa inategemea na wewe unavompost huyo mtu, unampost katika namna gani? Ukimpost katika njia ambayo kama kuna njia mbili, unaweza kupost kama labda unataka kushinikiza kuonesha kama mimi sasa ndo nishaamua hivi, hiyo nataka unigombanishe mimi na aliyekuwa mke wangu. Lakini kuna njia sahihi ukiitumia inamaanisha kwamba hawa ni mtu na shemeji yake wa zamani, kama uishi tu birthday ni kawaida tu, ipo, huwezi kuingilia hicho kitu. Lakini sasa alichokifanya Santos yeye alikifanya kama labda sasa mimi kama noma na iwe noma. Ushafahamu mzuri? Na nini mkaja nikamwambia bana hujafanya kitu kizuri kwa sababu aliyekuwa mke wangu apendezwi nacho hicho kitu, kwa sababu wewe njia uliyoionyesha Ni njia ambayo sio njia sahihi. Kama yani huyu ni shemeji yako sikatai, alikuwa ni shemeji yako sikatai. Siwezi kuingilia urafiki wenu kwa sababu mimi ndio nimewakutanisha, japo mimi nimemaliza naye huyu mtu, wewe sidhani kama mtoka mmemalizana, kwa sababu kuna mtoto yupo, lazima sometimes akanikosa mimi akakutafuta wewe. Sijui mnazungumza vitu gani, ila lazima wakati unataka kufanya jambo angalia pia na upande wa pili, ili jambo litakuwa na athari namna gani.
Kwenye familia yako sasa.
Unaweza ukajenga wewe kwa upande wako wewe kuboresha ushemeji wenu na urafiki wenu, mimi ukanivunjia huko amani yangu ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo nilimnasihi vizuri, tunafikiri ni mtu ambaye alielewa. Alielewa, baadaye akaona kwamba hawezi kukwambia samani, ile tu ataelewa kwa kuwa atatii kile ambacho ulichomueleza.
No.
Lakini kama kaka hapo hapo,
Yeah.
I believe mko na ukaribu kama ndugu na ukiwa kama kaka mkubwa.
Ndio. Ndio.
Santos leo amekimbia, ila sio mbaya ukatueleza.
Ndio.
Natamani kujua maelewano au mahusiano ya Santos na shemeji zake kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao. Kwa mfano tukio hilo, alafu nakumbuka kipindi cha nyuma kwa kuna recordings za sauti pia ziliwahi kuvuja na nini. Yani inaonekana kama kiubinadamu ukiangalia unaona kama sasa huyu anawatazama vipi shemeji zake. Sijui umenielewa?
Mimi nafikiri labda niwaambie tu mashemeji, sababu mwenyewe pia naingia katika ushemeji. Mara nyingi ndugu yupo kwa ajili ya kuprotect mapenzi ya ndugu yake. Hiyo ndio ufahamu. Yaani usije ukaweka matumaini kwamba unapotaka kupata maswali ya ubaya wa ndugu, yani wa mume wako kwa ndugu yake upati majibu sahihi. Kwa sababu hayupo tayari kuharibu ndoa ya ndugu yake. Lazima tu atafanya fix aina yote tu ile. Imagine kukufanyaje? Kuku ngombe. Na ndugu pia ni wanaongoza kwa kudili, nifahamu vizuri, kwa kudili na watu wa pembeni wa ndugu zao. Wewe utakuwa ulifahamu, sio tu kwa mwanaume, hata kwa wanawake ipo namna hiyo. Shusha vizuri. Yaani mfano mimi Aaliyah, wewe ni mke wangu. Amina ni dada yangu. Ni ngumu sana Amina kukombea madhaifu yangu mimi hata kama nayajua. Ni ngumu kwa sababu anajua nitaharibu ndoa ya nani? Ya kaka yangu. Na huyu Amina saa nyingine anaweza akawa anajua madhaifu zake hata watatu. Yaani akana anayajua vizuri tu.
Hapo. Hapo.
Mashemeji.
Hey, mashemshem.
Nisikia vizuri na kana dili nao vizuri tu. Tena na kila wifi akapewa sifa ambazo akaamini mimi namba moja. Ndio wako hivyo yani. Yaani hiyo ipo kwa watu wote. Hamna yani hamna ndugu atakayesema, ila ipo kuonyana wenyewe kwa wenyewe. Bro unazingua bana. Hiyo ipo. Mnapokuwa wenyewe unakausha bana.
Yeah.
Huwezi kupata mwanamke kama huyu ndugu yangu vipi na kichaa wewe. Yaani hiyo ipo wenyewe kwa wenyewe. Ila siwezi mimi kutoka hapa je kwa wewe. Unasema anazingua sana najua. Yaani hicho kitu hakiwezekani. Kwa sababu nitakuwa upande wa kuchochea moto. Lazima mimi nitapuliza, hujajua huyu mmoja anakukubali kishenzi. Amna. Yaani lazima mimi ni upande ambao wa kutetea. Ili mradi nyumba yenu kama inafurika moto niipoze kidogo kuwe na amani.
Iwe na amani.
Shamba mzuri. Sasa ukiona ndugu yako afa anachochea moto, huyo mbaya.
Yeah.
Shamba mzuri. Kwa hiyo mashemeji wanatakiwa wafahamu kabisa ni kitu, hakuna mtihani mgumu kwa ndugu wa yani kwa ndugu wa mume wako ama wa mke wako wakakubali kuchochea moto kwenye nyumba yako.
Yeah.
Na ukiona wapo hivyo ujua hawakupendi, wanataka utoke. Yaani ukiona mashemeji zako wanakwambia mabaya ya ndugu yao, kinyume chake hawakupendi yao, wanataka utoke humo ndani. Kwa hiyo wanakupa mabaya ukasiriki ufanyaje? Lakini ukiona mashemeji wana protect mabaya ya ndugu yao, hata kama ni wanayaona lakini wewe hujayaona, maana yake wapo tayari kuishi na wewe.
Hapo unaremba hapo tena.
Ndio vitu
Hatari sana. Anyway, sawa. So tukihama sasa katika upande huo wa maisha binafsi, turudi kwenye muziki, si ndio?
Ndio. Ndio.
Nyuma kabisa nakumbuka uliwahi kuwa manager wa Lava Lava, si ndio?
Ndio. Ndio.
But now Lava Lava of course haipo tena WCB, si ndio?
Ndio. Naam, naam.
Lakini ukiachana na hivyo pia hatumsikii kabisa kwenye muziki.
Sasa huyu sasa hivi hayupo kwenye mikono yetu. Kwa
Kwa hiyo na mahusiano pia hamzungumzi kabisa.
unajua ubaya wa wasanii walikopo WCB. Sijui labda wakati tunaishi nao kuna sehemu gani tulikosea, hatufahamu. Unajua si binadamu. Mara nyingi wengi wakitoka wanahisi kama sisi ni maadui zao. Unajua wanasahau wema ule.
Ule wema ambao uliokuwepo.
Mhm.
Unakuta mtu hata ile simu yako anaona kama anakuchukulia kama yeye ni, anakuona kama yeye ni adui. Kumbe iko namna hiyo.
Mm. Mm.
Hakuna mtu, hakuna adui ambaye akakubali kumtengeneza, yani adui akakubali kumtengeneza mtu ambaye aina maisha kama alikopo na yeye. Ni ngumu. Hakuna adui yule namna hiyo.
Mm. Mm.
Adui yako anaweza kukuangamiza. Sasa anajua tu kama huyu atakuwa balaa.
Mhm.
Sawa mzuri.
Mhm.
Japokuwa upendage mifano, napenda kutoka mifano ili nielewe. Unajua vitu vingine vipo mifano ili uelewe.
Mhm.
Yaani adui anaweza kujua kwamba kuna mtu sasa akaja akawa ni adui yangu baadaye. Mfano kama Firauni alijua kabisa mtoto akizaliwa hapa atakuwa adui yangu baadaye.
Mm.
Akaanza kuua watoto wote.
Mm.
Lakini Mungu akamlinda yule mtoto na akaja na akampindua kweli, ambaye ni Musa.
Wa kiume. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu aliyofanikiwa ni rahisi kumgundua huyu ni adui yangu na akakuangamiza mapema kabla hujakuwa mkubwa.
Mhm.
Hivi mtu ambaye anakushika mkono mpaka anakuwa mkubwa, kweli anaweza kuwa adui yako huyo?
Yeah. Hapana.
Yaani mtu anakushika mkono mpaka unakuwa mkubwa, tena anataka ufike ulipofika yeye, anaweza kuwa adui yako.
Mm.
Ushafahamu vizuri?
Mhm.
Sasa
Mm.
Haiwezekani.
wasanii wengi wa WCB walikuwepo, fikira zao sio ziko vipi yani?
Mhm.
Yaani wanaamini adui namba moja wa muziki wao ni WCB au ni Diamond Platnumz.
Diamond. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye alikuwa anaweza kufanya hivyo kabla hajatoka, kwamba sikusaidii na shughuli imeisha hapo.
Mm.
Ushafahamu vizuri?
Mhm.
Lakini amewashika mkono mpaka kufika hapa.
Mm.
Sasa wao wanapata opportunity ya kutoka tu. Kuna mambo unajua mnapoishi pamoja kibinadamu, hamwezi kuvutiwa na vitu vyote mnavyoishi.
Mhm.
Kuna madhaifu mengi utayaona kibinadamu. Sasa mwanadamu anayo. Lipo jambo linaweza likakukera, ingine kuona mbona anafanya hivi brother? Huyo ni binadamu, lazima akosee. Ila unatakiwa upime lile jambo na mazuri aliyokufanyia yapi makubwa zaidi.
Mm.
Ushafahamu vizuri? Unaona, mbona haya, mbona hili kubwa kuliko hili? Pengine labda kuna siku ulitaka hela video, akakwambia sina hela video. Mfano, haimaanishi alipokuambia sina hela video ikawa mbaya kuliko alivyokushika mkono mpaka wewe kufika hapo.
Mhm.
Ushafahamu vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo unapotoka usichukulie kwamba huyu ni adui yangu namba moja.
Mhm.
Ona huyu ni msaada wangu namba moja, kwa sababu kutoka maana yake unakwenda kujitegemea. Hata watoto unavyoona kwenye familia, baba anaenda kujitegemea sasa, lakini kuna siku unashindwa, unakwenda kula wapi? Nyumbani. Unajua baba hali mbaya leo, vipi huko, kuna nini?
Mm.
Kuna ugali, unafanya unarudi.
Nyumbani.
Haimaanishi, lakini ukiondoka kwa jazba na kwa jeuri utakula tena nyumbani? Hauwezi kula nyumbani.
Haiwezekani. Yes.
Bado mziki wao unamhitaji Diamond Platnumz, unahitaji nguvu ya nanili ya WCB Wasafi.
Mhm. Mhm.
Bado mziki wao unahitaji sisi watu wao ambao tuko nao karibu.
Yeah.
Kuna sehemu unaweza wakateleza bana, momwe kuna kitu kile tunafanyaje hapa, tukasaidizana.
Mm.
Lakini unapotaka kuamini kwamba sisi ni maadui yako kwa fikra hizo, haitosaidia kitu.
Mm. So meaning uliposema wasanii waliotoka WCB, you mean wasanii wote ambao wametoka WCB wako hivyo, wana behave hivyo?
Wengi sana nikiangalia naona kama wana behave hivyo. Wengi sana ndio unakuta hata mtandaoni, unajua kama mtu hauamini hicho, basi jaribu kukizuia kile kitu. Ushauri nzuri.
Mm.
Kwa nini unaacha kiendelee kiwepo?
Mm.
Maana unaamini hivyo.
Mhm.
Imfamilo hii, mtu asikie mimi naongea labda mfano nasema, mfano niseme tu labda msanii wote niseme Diamond ampendi mtu fulani. Mimi niseme tu. Ule mtu hawezi kuamini kama Diamond anamaanisha hivyo.
Mm.
Sasa naamini kwa sababu kaongea nani?
Yes. Ndugu yake.
Sasa wewe angalia mfano wasanii wengi, watu wao wa karibu ndio wanazungumza vitu ambavyo unaona, mbona anazungumza kitu kama hichi?
Mhm. Mm. Mm.
Mbona mhusika akifanyaje hakizuii?
Mhm.
Kweli kipo hivyo hicho kitu.
Mhm.
Afu unarudi nyuma sasa, unaangalia mtu namna alivyopambana, alivyojitoa, alivyojinyima ni kwa ajili yako au kwa ajili yenu.
Mm.
Unaamini kweli mtu anaweza akatumia nguvu kweli kwa ajili ya kukuangamiza wewe? Unaona, yaani ashinde kukuangamiza wakati upo naye, aweni aweze sasa hivi.
Mm. Mwanzo eh. Mm.
Afu unaangalia muziki jinsi ulivyo sasa hivi. Je, muziki sasa hivi una ruksa hiyo ya kumwangamiza mtu? Sasa hivi muziki huko hauna ruksa hiyo sasa hivi.
Mm. Mhm.
Sasa hivi muziki umekuwa ni mchezo wa wazi yani.
Mm.
Tofauti na zamani unategemea labda wakupigi Wasafi peke yake tu basi. Sasa hivi hata kama Wasafi wakupigi, kuna vyanzo kibao vya watu kusikiza nini muziki wako.
Mhm. Mziki wako, yes.
Hivyo mtu ana nguvu kiasi gani akakuzuia kote kusisikike?
Mm.
Unaona kwamba hii ni roho mbaya tu ya madogo, chuki binafsi za madogo, ndio akili yao wameweka huko, Kwamba kuamini kwamba kitu fulani kikifanya labda kitanisaidia mimi kuwa mkubwa zaidi.
Sasa hivi mmekuwa ni watu ambao zamani hatukuwa tunaona hivyo, ila sasa hivi tumekuwa tunaona mmekuwa mna pale ambapo inatokea kuna post yoyote ambayo inamwattack Diamond, mmekuwa mnadondosha comment, especially Shemtosi.
Ndio.
Kitu gani ambacho kimepelekea sasa hivi mmekuwa mnajibu tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa hatuoni hiyo? Mtu anaweza akamwattack Diamond na mkakausha na vitu vikaendelea kama kawaida, lakini sasa hivi mmekuwa front kwenye kujibu, especially page nyingi za wachambuzi au watu ambao wamekuwa wakimwattack Diamond kwa namna moja ama nyingine.
Kwa sababu unajua sasa hivi tupo ulimwengu wa propaganda.
Okay.
Sasa propaganda ukiacha izunguke, watu wanajenga akili. Kwa hiyo kwa mfano mmoja, unajua Diamond katoka 2009 Na kuna mambo kafanya kuanzia 2009. Kuna vizazi vilikuwa vijakuwa. Mfano mtoto 2009 mpaka sasa hivi miaka mingapi? 15 hiyo.
2009 mpaka sasa hivi 15.
Mpaka sasa hivi 15 hiyo. Tayari kishakuwa na akili hapo. Kuna mambo hajawahi kuyaona ambayo aliyafanya Platinum. Yeye alikuwa mdogo hapa kati.
Yeah.
13, 10 na ngapi alikuwa mdogo hapo. Shafa mzuri. Sasa kuna watu wanaweza wakaaminisha kitu. Yule si anakuwa. Kwa hiyo ataangalia lilopo sasa hivi. Lilopo wakati huu ambapo wakati yeye anafanya ana akili. Sasa kuna mtu anaweza akaaminisha kitu kibaya kwa ule mtoto ambaye aliyekuwa sasa hivi. Sasa ili kuonesha kwamba sio sahihi, inabidi lazima nyinyi sasa mtumie njia ya kuwafahamisha kwamba hicho wanachozungumza sio sahihi.
Sahihi.
Ushafahamu mzuri?
Yeah.
Ili ukikiacha sasa, na watu wengi walikuwa wanaangamia vipi? Watu wengi wanaangamia kuacha wasiowajua wazungumzie. Mmefahamu vizuri? Yaani ukiacha watu wakuzungumzie vile ambavyo si vya kweli, wewe unaweza kuona kwamba mimi ni fulani, mimi mkubwa. Jua na niliu unasema nyakati zinabadilika. Wewe sasa hivi mshabiki ambaye alimshuhudia Platinum 2009 anatoka, sangine kibigia kwa miaka 20, pia imehesabu sasa hivi sangine ana 30 na ngapi? Ana 36 kama 7. Umefahamu vizuri? Sangine kwa miaka 30 sasa hivi ana 46 ama 7. Majukumu yameongezeka. Kwa hiyo hana muda tena wa kufuatilia yule Platinum kama kumfuatilia mwanzo. Kwa kuna watu wapya wanakuja. Sasa watu wapya wanakuja hawa, unawarithisha nini? Yaani wanarithi nini kutoka kwa Platinum? Sasa ndo mtaachia watu wakamrithisha vitu vya ambavyo si vya ukweli, ni vya uongo.
Vya uongo.
Umefahamu vizuri? Maana yake sasa unapunguza fan base. Baada ya kuongeza nini? Kwa lazima mhakikishe kwamba kila pale ambapo panasemewa uongo, nyinyi mnathibitisha kwamba huu ni uongo, sio ukweli.
Fan base.
Sio kugombana na watu. Unajua kugombana na watu. Hapa kati hapa nakumbuka Platinum kwa kuja swala la hajui kuimba live. Nafikiri ilikuwa ni mada kubwa.
Yeah.
Ukiasha radio, live, full live, unajua ilikuwa mada kubwa. Hatukutumia jazba. Hatuje kumtukana mtu wala kumfuata mtu ndio kugombana naye. Tulibidi tukae tudiscuss wenyewe, bwana ndugu yetu, huwezi kweli live? Mbona ufanyi live? Usema mzuri, bana hapana, nyinyi mjajua, tumediscuss leo hii ushasikia hizo kelele za live?
Yeah. Hakuna.
Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu tumeangalia tunakosea wapi, tukasazisha. Leo hii huyu Platinum anapiga show mpaka juzi Tarime pale.
Na nafikiri retro ni moja kati ya tour ambayo imeprove that.
Imeprove, umeona?
Yeah.
Hatukuchukulia kwamba sio kila linalokuja ukataka tena tumekaa kama team tunaangalia ili lina faida, ili halina faida, ili zuri, ili zuri. Ndio maana kuwa familia, kuwa ndugu manake. Bro, sababu kuna wakati unasikia jambo linaingia mpaka kwenye roho. Ndugu yangu vipi? Madiskasi. Mimi na group hapa nitakuonyesha group, niko mimi Platinum na Santos tu, watatu tu. Vipi hichi kitu? Huyu bwana anazungumza hivi. Mfano unaweza kuona labda saa nyingine hata mfano kwa upande wa wachambuzi hao. Anaweza akaongea jambo kuhusu, unajua tu ningesema mbona wachambuzi hawamchambui vibaya Platinum? Sio na hapa hela. Basi bilionea Platinum. Sisi tunachokifanya sio Platinum. Niko na mimi mchambuzi anamzungumza Platinum. Namba blow hapo mimi namfuata mimi DM. Hapo ulipozungumza umekosea. Na biashara naye kwa fact. Okay, umesemaje? Mimi natoa nondo zangu nampa hizi hapo. Unasemaje? Anapata ona oh. Kwa mchambuzi anapata kumzungumza Platinum kwanza atakuwa anaona hapa ni makini. Na kila siku nitafuata DM, situkanwi, nitapewa fact. Ushaelewa mzuri?
Unajua wanasema hapa hapo kwenye wachambuzi, wanasema hivyo kwa sababu pia kupitia retro tour kuna baadhi ya wachambuzi ambao wanaonekana wapo. Kwa hiyo inaaminika ya kwamba there is a way wanalipwa ili kuweza kuizungumzia au kumzungumzia Diamond kwa uzuri.
Ndio.
Yaani hapo ndo mada ipo. Unaelewa? Kwa mfano kama retro ya Tarime ambayo ilifanyika, kuna vingi ambavyo vinaendelea.
For example, kama ile swala la ile artwork, kuna wengine wanasema sasa kaenda kuprove Freemason, sijui umenielewa, kutokana na ile artwork na nini. Sasa inakuwa ni ugomvi wa wale wachambuzi ambao walikuwepo kwenye tour na ambao hawakuwepo.
Na
Yaani umenielewa kwamba hapana, sio hivyo, nyie mmelipwa. Yani ndo shida ambayo iko hapo.
Unajua siku zote ukitaka kuwa mchambuzi bora kwenye jambo lote lile duniani, liishi lile jambo. Usiwe mtazamaji. Ukiwa mtazamaji unaweza ukakosoa vitu ambavyo havikuwa sahihi kukosolewa. Sasa moja ya kitu kikubwa ambacho wachambuzi wengi sisi tunawaelekeza sisi kama sisi kwamba ukitaka kufanikiwa ili ukosoe kitu, njoo pale pahala husika, shuhudia, ona kwamba unaposema stage ilikuwa mbovu, yani una picha kamili, sio muona kwenye TV.
Ili ushuhudie.
Ushafahamu mzuri eh?
Yeah.
Sasa sisi ni unajua mtu yote anayefanya jambo anahitaji naye ushirikiano. Leo hii asikwambie mtu, wasanii wote hao leo hii wanaelewa nguvu ya wachambuzi. Wote wasanii unawaona. Na wasanii wote hao huwa wanatumia wachambuzi kwenye masuala yao.
Nataka kusikia kutoka kwako uweze ku clear the air. Ni kweli kwamba Zuchu hana maelewano mazuri na familia ya Diamond?
Sifahamu mimi hilo.
Wewe ni mwanafamilia?
Mimi mbona naongea naye vizuri tu.
Okay. Haya maneno ambayo amekuwa anaongelewa mitandaoni wewe unazungumziaje?
Mimi naongea naye vizuri. Hiyo ya mitandao tu. Mimi naongea naye vizuri tu.
Maelewano yako vizuri.
Vibaya mno.
Okay.
Ni vizuri. Bulbul yani. Ndio juzi mtu kula kwake hapo. Bulbul tu.
Okay. Kwa bado maelewano yako vizuri kabisa.
Vizuri tu. Unajua watu bana, utazoea tu kusema watu unajua wanaangalia separa gani pa kukutibulia tu maji imadi uchefuko basi.
Okay.
Sasa ukiishi kwa ajili ya watu utakosa furaha maisha yako yote dunia hii.
Okay.
Usiishi kwa ajili ya watu, ishi kwa ajili yako mwenyewe.
Na Tosi ni nani wa familia? Tosi ni nani wa familia?
Ni mdogo wetu wa familia.
Kuna jina ambalo aliitwa juzi na Diamond. I'm not sure kama ni sahihi kulitaja on air.
Ipi? Kuwadi ama?
Ehe, wa familia.
Sasa sisi watu wa matani tu. Mwenyewe au hujui kasi watu wa matani ni aaliyah.
Mimi sijui.
Ajua sisi watu
Mimi sijui.
Mbona unamuingiza tena aaliyah?
basi sasa ajua sisi muda mwingine waga tunataniaga sebleni, mimi na Tosi hapa anakuaga anaoga kwenye corridor eh.
Wewe unapenda kumuita nani? Wewe unapenda kumuita nani?
Mwanangu huyo.
Jina lake unapenda kumuitaje?
Lia.
Lia.